Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kwa sababu nilimsikia dada yangu hapa anachangia, anasema wanafunzi wanapata mimba mashuleni, lakini ukweli ni kwamba wafanyii mapenzi shuleni, wanafanyia mapenzi kwenye jamii. Ile jamii inawaona. Huyu hapa anasema alikuwa amepanga. Mimi nimesoma Geita Sekondari, nilikuwa nimepanga, lakini sikuwahi. Wale wanajamii walikuwa wananizunguka pale, kwanza walinitreat kama kijana wao. Kwa hiyo nilikuwa sina loophole ya kuweza kupitisha mtoto pale, kwa sababu nilikuwa nahofia cha kwanza ile treatment ambao wao wameweza kunipa na namna ambavyo tulikuwa tukiishi ni ikawa inanipa hofu, nikasema huenda nikaharibu. Dada mmoja pale siku moja juzi alikuwa anazungumzia namna ambavyo familia ilimsaidia kuweza kufikia malengo yake. Kwa hiyo nikasema jamii inahusika kwa hili kwa 100%.
Sisi kama wadau tuna plani nini? Yaani ni njia gani sahihi ya kupeleka hizi taarifa kwa jamii? Kama tunaweza labda kwa serikali, kama inaweza kuwaita kikundi cha kina mama kuwafundisha ujasiriamali, wai wasiwape hizi, labda wafanye moja mbili tatu ili watoto wawe karibu na wazazi na wazazi wajue ni jinsi gani ya kuongea na vijana na watoto wao kwa njia sahihi. Je, tuna plani gani? Tunafikisha hizi taarifa kwa jamii kwa kupitia njia gani? Je, ni media au I don't know, labda tujadili kwa pamoja. Je, ni njia gani sahihi ya kufikisha hizi taarifa kwa jamii zetu?
Nafikiri pia tuwekewe plani ya outreach. Outreach nikiwa na maana kwamba tuwekewe hizi, mfano kunakuwa na mafunzo haya ya talents, kwa sababu kijana ili umfikie pia inabidi upite tu chocho ambazo yeye atakuelewa. Kwa hiyo nafikiri tukitumia outreach pia mashuleni, vyuoni, vyuo vya kati itakuwa kama vile hiyo inahusu watu wazima, ila events hizi za watu wameenda wamependeza tunahudhuria sana. Kwa nafikiri outreach zikifanyika zitasaidia vijana, lakini pia teenagers kufikiwa elimu hii. Asante.
Watu wengi tunajua basic needs ni tatu almost, na ndio tunavyofundishwa, si ndio? Lakini mimi nazijua nne. Ukiachana na hizo tatu, hiyo ya nne ndo ambayo watu wengi tumekuwa tunakatazwa, yani kila sehemu utaambiwa usifanye hivi, usifanye hivi, wakati ni kitu ambacho then narudi kwa huyu kaka ambaye amesoma Biblia. Yeye Mungu aliyetuumba alikuumba akajua kabisa ukifikisha miaka 14 utapevuka na mwili wako utakuwa na matamanio. Unanielewa? Na ni kitu ambacho sometimes huwezi kucontrol. Ndio maana unasikia mtu amebaka. Kwa nini? Kwa sababu mwili ndio unataka. Sasa kama Mungu yeye alijua kuwa labda unatakiwa hadi ufike umri fulani ndio uanze kufanya, kwa nini aliweka watu wanakuja kupevuka miaka 14 au 15, alafu ule mwili unahitaji kitu kama hicho? Kwa hiyo unakuja kuona yani ile ni hitaji la lazima.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi katika kusoma kwangu mimi hiyo kokote nakoenda mimi waga nasema basic needs ziko nne.
Na ukiangalia, ukiuliza wadada wengi au wakaka wengi ya kwamba wewe unafanya vitu hivi, je, ukipata mimba nini kitatokea? Mdada akujibu ya kwamba nitatumia nini? Misoprostol. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kushauri serikali kwa upatikanaji wa hizi dawa. Serikali inatakiwa iweke mkakati maalum wa hii dawa kwa inafanyaje? Yaani isiwe inapatikana kiholela. Kwa maana tunaona hii dawa inazopatikana kiholela ndivyo watu wanavyopata kiburi na wanazidi kufanya hivyo vitendo na mimba zinafanyaje? Zinaongezeka. Mwisho wa siku wanazitumia hizi dawa jui kuna huwa yani tofauti na kutoa mimba, hizi dawa zina madhara. Inaweza kukufanyia madhara, mwisho wa siku ukajikuta unapata yaani unakuja kupata ugumba ambao wewe mwenyewe hukutarajia. Umefika stage umeolewa, au una shida ya kupata mtoto, unasema kwamba bwana mimi sipati mtoto, kumbe madhara uliyasababisha huku mwanzoni ulikuwa unatumia dawa kiholela, wewe ulikuwa unatumia hizi misoprostol pamoja na P2 za kuzuia mimba. Kwa serikali inatakiwa yani ifanye mpango mkakati wa kuhakikisha hizi dawa kama ni kutoka basi ziwe zinatoka kwa muda maalum na ziwe zinatoka kwa prescription maalum, na ziwe zina serikali ihakikishe iwe inatembelea baadhi ya tuseme ya kwamba ni pharmacy, kuna maduka ya dawa ambazo hizi dawa wanaziuza kwa kuzificha.
Kwa hiyo sisi tunawaambia kabisa, kwa sababu sisi tunaamini mtu akibalee sio kwamba ndo ameweza kuwa mama, au ukibalee ukapata hisia sio kwamba ndo umeweza kuwa baba. Lazima kuna mambo makubwa ya kuzingatia kwamba kifikra, kiuchumi na wewe kwamba viungo vyako vimewezaje. Ndio maana tunasema kubeba mimba uwe na miaka 20. Kwa hiyo tunawaeleza kwamba utasikia yote haya. Ukisikia yote haya usije ukafikiri kwa sababu Johan kakwambia kwamba nitakufa leo nisipokuja. Yaani unaona yani hii issue ikiwa hivi haiwezi ikapona mpaka wewe unisaidie. Tunamueleza. Lakini ataweza kujua wapi pengine, kwa sababu akijua kwamba ni kweli sijafikisha miaka 20, hii hisia sio kwa sababu yule kaniambia nakupenda wewe ni mzuri, ni mwili wangu unafanya kazi fulani kunifanya nijisikie hivi. Lakini ni wapi kwingine atapata, anakuwa hawezi kujua. Na mashuleni ni syllabus ya sasa hivi na tunavyojua inavyofundishwa sio deep, na mtu anakuwa anaisoma kwa ajili ya kuweza kujua kukalidi ni anafanya nini mtihani, lakini anaambiwa tu kwamba kuna yai linakuja hivi linafanya hivi basi, lakini hakuna anachoambiwa zaidi ya hapo.
Lakini ukija katika uhalisia wa dunia tulionao sasa hivi, wazazi wamekuwa bize kupita kiasi, na ndio changamoto ambayo tunakutana nayo. Yaani vijana wanajilea, akiondoka asubuhi, labda mzazi alirudi sijui usiku, katoka kwenye biashara zake, kachoka, amelala, anarudi jioni, mzazi amelala. Hakuna mawasiliano kati ya mzazi na kijana. Je, huyu kijana ataongozwa na nani? Na sisi tukumbuke hapa tulipofika kuna watu waliwajibika nyuma yetu, ndio maana tuko hivi tulivyo. Kama wasingefanya pati yao, hakuna miongoni mwetu ambaye angekuwa hapa hivi alivyo kama hakuna mtu nyuma yake ambaye alisukuma jambo hili kuwepo. Kwa hivyo tuna haja ya kuelimisha pia wazazi waweze kuchukua wajibu wao, kujukumika, kuweza kuona kwamba wanawiwa vipi katika familia zao, kuhakikisha kwamba familia zinakuwa sawa sawa.
Yaani ukiingia tu chuo hivi, yani jua wewe umeshaajiriwa. Kwa hiyo ile miaka 4 ile ni intern ya ajira, si ndio eh? Ukitoka sasa ukimaliza pale unaingia kwenye ajira rasmi. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Sawa sawa eh? Hello?
Yes.
Sawa. Japokuwa tunaisikia serikali itoe ajira, lakini wakati tunaisubiria itoe ajira, tuende chuo pia tukiwa tuna, si ndio eh? Tunawaza ndani ya box, sio nje ya box. Tunawaza ndani ya box kwamba nikitoka humu kwenye box na kwenda kufanya nini. Sawa eh? Moja. Changamoto nyingi pia sana sana zinazowakumba mabinti, kwa sababu asilimia kubwa tunazungumzia mabinti, lakini session iliyopita nilisema tuwatumie pia waheshimiwa hawa vijana wawe wao ndio mabalozi. Unajua kijana akiwa balozi, si ndio eh? Akaelewa, si ndio eh? Atakuwa mstari wa mbele kumkinga binti. Kwa mfano kwa wale ambao tumesikia ambao wamewapa mimba, sana sana mwanaume huwa hajui kama amempa mwanamke mimba mpaka apewe taarifa. Au unaongea uongo?
Kweli.
Yaani mwanaume siku zote unapewa taarifa, ujue mimi na mimba yako. Si ndio eh? Ni very rare ni mwanaume kujua mpaka apewe taarifa kwamba ujue mimi na mimba yako. Lakini angekuwa ana taarifa pia za yule mtu wake kwamba nazungumza, narudi mule mule, angekuwa ni mstari wa mbele wa kufanyaje kumlinda, kwa sababu kuna vitu havizuiliki kama dada alivyosema, ile kitu ni hitaji la ngapi? La nne. Kuna watu wananuniana siku 5 4 ngapi kwenye ndoa kwa ajili tu amenyimwa, si ndio eh? Lakini pia tuwatumie vijana wa kiume, tusiwaache nyuma.
Yeah.
Tuwatumie vijana wa kiume kama mabalozi.
Mabinti ni mabinti kabisa, unajua ni mabinti, lakini tulikuwa tukijaribu kuongea, kuna vitu tukiongea, labda Dr. Miriam alikuwa anajaribu kuzungumza kwa habari ya mzunguko wa hedhi, siku salama na siku zisizo salama. Yaani wakawa wanaona ukakasi hivi, yani kama wako hapa tulizungumze leo hapa. Yaani wanaona kwamba ni ukakasi kwamba mnaongeleaje swala la mzunguko wa hedhi kwamba kuna siku salama na siku salama na ambazo sio salama. Maanake mnataka kufundisha watoto uzinzi. Si mnaelewa? Yaani sisi tunajaribu kuzungumza ili watu wapate kuelewa kwamba ni nini wanatakiwa kufanya na nini wanatakiwa kukifanya. Sasa tukaonekana kama vile tumeenda kupeleka habari ambazo hazifai. Wakawa sasa wakati mwingine wanafunzi wale mabinti wakawa wanajaribu ku raise maswali, wakiuliza maswali Ni binti kaandika swali, lile swali limeandikwa na binti, sio kwamba sisi tumeliandika, limeandikwa na binti. Likisomwa, maana tulikuwa na kipindi cha maswali na majibu, maanake lile swali likisomwa unasikia huyu analisoma hilo la nini, si angeliacha. Sasa unajiuliza, yani aliyeuliza sio mimi, kuna mtu ambaye yuko katikati yetu ameuliza, anataka kujua. Mimi naambiwa kwa nini analisoma, si angeliacha. Maanake bado kuna ile stigma. Yani kuna vitu ambavyo yani watu wanaona kwamba hivi vitu havitakiwi kuzungumzwa. Na hao ni watu ambao wangetakiwa kuwasaidia hawa mabinti. Maanake mtu kama ameuliza swali, anataka kujua pengine linamfesi yeye, lakini au pia linamfesi ndugu yake au jirani yake. Maanake anahitaji kujua. Lakini sasa tukijaribu kuzungumza, nakumbuka kwenye ile semina tulipewa muda mchache baada ya kuona hivyo. Na si mbali, tumeifanya mwaka huu mwezi wa ngapi? Ilikuwa ni mwezi wa ngapi ile semina ya mabinti tuliyofanya, Miriam?
Mwezi wa nne.
Mwezi wa 6.
Yes, wa sita.
Tulifanya mwezi wa 6, sio zamani, yani kusema eti ilikuwa zamani, ni mwaka huu. Manake bado.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.